Hadithi za wanadamu si zote ukiziona,
Mafundi wengi walikuwa hawaelewi, yani wanaona kama vile huu mchoro unaomuonyesha mimi kwenye nguo ni makosa.
zilizo mbaya na tamu au zisizo maana.
Nitembea na nguo kutoka Kariakoo mpaka Ubungo, kipindi hiyo nilikuwa naishi maeneo ya Ubungo Maji.
Kila mja alimuona shubiri kuamini ndoto zake butu.
Yani nilifikia mpaka sasa style nikasema da. Mpaka unajua ile mtu unafikiria mpaka unajiona kama vile wewe ni mjinga, lakini nikasema hii hela sijaitupa.
Wanamuita Hassan Omary Mgaza, maotea wa mitindo kadha wa kadha. Gaza Boy jina kabla ya kusaza, ubunifu na mitindo, mavazi yake yashangaza.
Tafuta tu idea kama hii ambayo inafanana na hii, kama utakuta hamna.
Kalamu ya wino hadithi kuipakaza. Tayari Ayo TV na Millard Ayo tumewasha kipaza.
Uko tayari? Yes.
Akaniambia, mama, unajua hii kazi yangu naona inahitaji cherehani. Nikamwambia, wewe unaweza kushona na cherehani wakati hujajifunza?
Mimi ni Jerome Robert kutoka Mikocheni hadi Kimara ndani ya Dar es Salaam, hadithi kuirambaza.
Kishaona material fulani au detail fulani, hata kama ni iwe langu ni ya nauli, ni ya kula, ni ya nini, mimi huwaga najimaliza.
Hii drip ya leo ni hatari sana.
Baba, mbele ya muda si unaiona yenyewe. Iko mbele ya muda masaa 72.
Sawa, asante sana. Watazamaji wanakutazama sasa hivi wanatamani kumfahamu kwanza Gaza Boy ni nani?
Gaza Boy bana ni kijana tu ambaye ni mpambanaji kama wenyewe mnavyoona. Ni kijana ambaye ameamua kutafuta njia yake mwenyewe kutokana na hustling zake anazozifanya kila siku. Yeah.
Na majina yako halisi?
Majina yangu halisi ni Hassan Mgaza.
Tupo na Hassan Omary Mgaza siku hii ya leo. Pasi na shaka wakati nikitizama baadhi ya interview zako ambazo umefanya, ulizungumza kuna wakati baadhi ya watu walikuwa wanakuchukulia poa ama walikuwa hawaamini kile unachokifanya. Ilikuwaje kwa wakati huo?
Hiyo hapo hivi, unajua bana, siku zote mwanzo huwaga ni mgumu. Kwa hiyo unapokuwa umeanza wewe mwanzo, unapokuwa unafanya vitu vyako, sio rahisi kila mtu anakuwa yani anaamini kwenye hicho unachokifanya. Kwa sababu hicho unachokifanya ni wewe peke yako ndio unakuwa unakiamini, unajua kabisa una vision gani. Bana mimi nafanya hichi lakini naamini kwenye miaka labda miwili mbele au mitano itakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo maajabu yatakuja kuonekana baada ya miaka fulani ya.
Na ulijihisi vipi sasa awali kabisa ulivyoamua ngoja nifanye jambo hili, na watu wa karibu, baadhi marafiki wakasema Gaza hapa umezingua?
Mi bana, unajua hii style yangu hii, mi nilikuwa nafanya tu mwanzo, nilikuwa ni mtu ambaye ni kawaida tu, yani nguo za kawaida hizi, lakini nilikuwa napendeza sana. Hasa mwisho wa siku nikakaa tu chini. Unajua bana, Tanzania kuna mafundi wengi sana, karibia milioni ngapi, ukisema upige mahesabu huwezi kuwamaliza, kila siku mafundi wapo. Sasa mimi nikaamua nikasema sasa mimi nitajifunza kushona ndio, lakini mimi nitakuwa na product gani ambayo itakuwa ya tofauti, ambayo kila mtu akiiona itamvutia na nitaweza kufanya kama biashara. Kwa bana nikawa nimekaa chini nikafikiria idea ya mbele ya muda masaa 72. Ya, nikawa natengeneza vitu vyangu. Japokuwa kwa kutokana na mazingira mwanzo ambayo nilikuwa naishi Arusha, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa yani tuseme kama tu walikuwa hawapendi, yani hawaamini kwenye kile ninachokifanya, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo bro, yani nguo kuigeuza geuza, yani kutokea kitu kingine cha kitofauti. Nilikuwa nageuza sana. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanazunguka walikuwa hawaamini kwenye hichi ninachokifanya, ila mimi mwenyewe nilikuwa naamini. Ila sikukata tamaa. Nikawa nafanya zangu tu mwenyewe. Mimi ni mtu ambaye napenda sana muda mwingi kukaa mwenyewe. Nakaaga mwenyewe tu. Kwa hiyo huwa napokuwa nakaa mwenyewe, idea zangu huwa zinakuwa zinakuja. Kwa hiyo nakuwa nafanya tu.
Na ningependa kufahamu pia kwamba ni mwaka gani hasa ambao uligundua. So nikitizama kwenye ukurasa wako 2021 ulikuwa unavaa nguo zile, nikitizama ni labda umechukua sehemu umenunua unavaa mwenyewe na nini, ile kuamua uanze kushona mwenyewe ilikuwa mwaka gani na nini hasa ambacho kilikusukuma mpaka wewe uanze kushona mwenyewe?
Hiyo ilikuwa ni 2022. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa nachukua nguo napeleka kwa mafundi mtaani. Sasa nikawa natoa idea zangu naonyesha michoro yangu, lakini mafundi wengi walikuwa hawaelewi, yani wanaona kama vile huu mchoro unaomuonyesha mimi kwenye nguo ni makosa. Anakuambia bana, hiyo kuna sheria za nguo, hii haitakiwi kukaa hivi, tushazoea kwenye sheria za nguo hii inakaa hivi inakaa hivi, lakini wewe hizi inakuaje kwaje? Sasa nikaona kama vile process, kwa nini hichi kitu nisijifunze bana, mafundi wanaringa na nini, afu unakuta na wenyewe wana kazi zao nyingi, afu mimi idea zangu mimi unatakiwa utrust the process, kwa sababu ni process ndefu. Sasa mwisho wa siku nikaamua nijifunze kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi. Ilikuwa ni mabraza fulani hivyo walikuwa wanajishughulisha na masuala ya ushonaji, wanatengeneza tengeneza masofa hizi furniture, wanashona shona vitambaa vya masofa. Sasa mimi nikawa nikikaa pale nikawa napenda. Kwa hiyo taratibu nikaanza kuokota vile vipande ambavyo wao walikuwa wakishamaliza kukata hawana kazi navyo. Nikaanza kukaa kwenye mashine bana, brother akawa siku moja nikamuuliza bana, hivi mashine inakuaje mpaka inaenda hivi? Kwa sababu kuna style ya mashine ukiwa unakanyaga, kuna style ambayo unatakiwa iwe inaenda mbele, ikiwa inarudi nyuma maana yake hapo haishoni. Kaambiwa hii tu ikienda mbele inashona. Kwa hiyo make sure hii inaenda mbele. Sasa kwenye kujifunza mwenyewe mimi nikawa nikishona siangalii. Unajua hata dereva unapoendesha gari unabidi uangalie mbele. Sasa mimi nikawa siangalii kile ninachokishona, naangalia kile kitu ambacho nimeambiwa hichi ukikizungusha ndio kiwe kinaenda mbele ndio unashona. Kwa hiyo hivyo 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 nikawa nikishona, mara nikija nikirudi hivi, nishatoka kwenye line, uzi mara umekaa hivi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni experience, kwa sababu ile ni target ya akili, mikono na miguu. Vinatakiwa vishirikiane, kwamba akili inajua kabisa hapa, miguu inajua kabisa hapa nashona, akili unakuwa umefocus na kile unachokishona, afu mikono unakuwa una control. Nguo haiwezi kunyooka ili iweze kutoa rula. Kwa hiyo mwisho wa siku vile vile nikafanya fanya nikafanya, mwisho wa siku nikawa tunaelewa, nachukua nguo nazifumua upya, natoa kama kopi. Angalia hii hivi hii nguo ameshonaje? Naifumua kabisa nguo inabaki kama kitambaa. Alafu nikishaangalia zile njia alizopita, mimi nakuwa natafuta kitambaa kingine, nabandika, natoa kopi, napita vile vile kama ilivyopita. Hapo hiyo ilikuwa ni Arusha sasa.
Na mabrother, wakati umesema unakwenda kujifunza, unaomba bwana, naomba nijifunze, nataka nifanye hiki na hiki, ilikuwaje kwao?
Sikuomba kwa sababu kutokana na nini? Mwanzo kumbuka mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni napenda kuvaa. Kwa hiyo mimi pia staili zangu walikuwa wanazipenda za nguo, tofauti na mwanzo kabla kugundua idea mbele ya muda. Walikuwa wanapenda tu style yangu, pia nilikuwa nawauzia nguo zingine. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa pia na create vile kwa wale mabraza wakawa wanapenda, wanaona noma noma. Kwa hiyo hakuwa na ule ugumu bana kwamba nini, na mimi nilikuwa tu nategea ule muda ambao wao kazi zao washamaliza, bana mimi niachie sasa mashine nichezee. Hivyo yani nikawa nachezea. Mimi bro nilikuwa nimeanza na sindano ya mkono alafu nimesahau kusema. Mimi nimeanza na sindano ya mkono, mimi nilikuwa nashona nguo na mkono kabla sijanunua mashine. Kwa sababu sometime nilikuwa sina hela ya kupeleka nguo kwa fundi. Umeona? Sasa nafanyaje, fundi anataka bei fulani mimi sielewi. Bana naenda kununua sindano ya mkono, kanunua sindano ya mkono na uzi. Idea zangu nilikuwa nakata vitambaa naunganisha na sindano ya mkono. Nashona kabisa ni kama nguo na inatokezea nguo hapa na ni nzuri na watu wakawa wanapenda. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri jamani, kila kitu kinawezekana. Yaani usije ukapenda kufanya kitu kwa kumwangalia mtu fulani labda kwa vile yuko pale alianza vile. No. Kila mtu ana historia ya maisha yake.
Wakati unajifunza kushona na wakati unaendelea na kazi hiyo, umewahi kujitoboa hata kwenye kidole na sindano na nini?
Kwenye mashine. Kwenye mashine mimi sijawahi kujitoboa, japokuwa wanasema eti usipojitoboa wewe huwezi kuwa fundi. Mimi nimekuwa fundi. Mimi nimekuwa fundi asi. Mimi bahati nzuri mimi na sindano haijawahi kunitoboa. Haijawahi. Labda sindano ya mkono ndio imenitoboa sana. Yeah, kwa sababu unajua sindano ya mkono ni kui time na balance. Na unapochoma kitu kama ni kigumu, kuna muda unakuwa umepush kwa nguvu, sasa unakuwa hujui kama ndio imechomoza au vipi. Kwa hiyo mimi ilikuwa paka nichome ndio najua imechomoza. Kwa hiyo sindano ya mkono mimi ndio imenichoma sana, ila kwenye mashine ya
Elimu yako iko
elimu ya
elimu yako darasani, baada ya hapo
mimi elimu yangu bana ni form 4. Mimi niliishia form 4 kutokana na nini? Mwaka 2019 Ndo yani nakumbuka mwaka 2019 nilikuwa bado niko shule. Sasa mimi shule nzima walikuwa wananijua. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda style fulani kwamba nikishanunua nguo zangu naingia location, napiga picha. Nipiga picha na post. Ndio ilikuwa lifestyle yangu. Sasa
Ukageuza nguo za shule style.
nasikia yani nguo za shule sikugeuza style. Japokuwa shuleni pia nilikuja nikagundua style yangu ambayo ikawa shule nzima navaa. Style ya kuvaa begi. Nilikuwa na style yangu ya kuvaa begi. Watu wakapenda, shule nzima wakawa wanavaa. Lakini pia ilikuwa shuleni sometimes mimi nilikuwa sihudhurii. Ilikuwa darasani mwalimu akiita majina bana, Hassan Omary Mgaza, watoto wanaropoka kule nyuma, yuko location. Umeona? Yuko location. Kwa hiyo mimi tokea nasoma nilikuwa ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya na napenda. Mafotografa wamekula sana hela zangu bro. Hawa kina Machule Arusha, sina staarabu hawa. Wamekula sana hela zangu za picha. Sana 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 sana. Kwa hiyo ndio hivyo mimi ilikuwa ndo
Mzee wa location kutoka Chuga mpaka Dar es Salaam.
mpaka tu ni mzee wa location, yuko location.
Nataka kufahamu ile siku ya kwanza umetoka Arusha unatua Dar es Salaam kuanza hiyo shughuli. Yaani ilikuwaje moyoni? Hivi nitaweza, itakuwaje?
Da, mimi siku ya kwanza kuja Dar bana, nakumbuka ilikuwa ni niko Arusha. Mimi nilikuwa na tabia fulani hivi nikitengeneza nguo na watagi wasanii. Umeona? Sasa kuna msanii mmoja tu mkubwa, sitamtaja jina, ila alikuwa WCB kwa kipindi hicho. Alielewa kazi yangu. Alinicheki, akaniambia bana, hii noma. Sasa nilikuwa na shoot siku fulani, napataje? Hakujua kama niko Arusha. Na mimi sikumwambia kwamba bana niko Arusha. Akamwambia hiyo ipo. Akaniambia basi fanya mpango njoo nayo nifanye fitting afu tuangalie inakuaje. Akamwambia sawa bro. DM imeingia msanii mkubwa kutoka WCB. Nikaanza kuonyesha, nikaanza sasa ile kuambia watu, si unajua ile bana fulani kanicheki, fulani akucheki wewe, ala kucheki vipi? Hii hapa. Watu kweli kucheki hii hapa. Kamcheki Manza, ambia Manza sasa tunafanyaje hapa? Msanii kanicheki anataka nguo. Alafu inabidi sasa yeye sijamwambia kama niko Arusha kwa sababu si unajua itakuwa process. Hatutapata chochote. Nauli tunafanyaje? Hapo ulikuwa hatuelewi. Manza bana akapiganisha pale, namshukuru sana mama yangu alinisupport sana, akapiganisha ikapatikana nauli. Kesho asubuhi huyo nikashika basi.
Licha ya baadhi ya watu wanaomzunguka kumwamini na kuamini kwenye kipaji chake, Hassan Mgaza anasema kuwa mama yake ndiye amekuwa nguzo muhimu ya kumsaidia katika kila hatua anayohitaji kuipiga.
Halo. Kweli alikuwa ameanza kushona shona na mikono, alikuwa kwenye kibanda chake cha nguo huko Bauda Arusha. Nikawa baadaye kaniambia, mama, unajua hii kazi yangu naona inahitaji cherehani. Nikamwambia wewe unaweza kushona na cherehani wakati hujajifunza? Akaniambia ninunulie, mimi ndo idea yangu hiyo. Nikamwambia sawa, ngoja nitakununulia. Basi nikamnunulia, baadaye nikaona kweli anaelekea, nikaona ni sawa, sijachezea hela. Sala langu kubwa asije akawe na mafanikio mema jamani, mpaka atakapokuwa. Namwombea sana kila siku, yaani awe na juhudi hiyo hiyo mpaka Mungu atakapomsaidia maisha yake yaendelee awe mazuri, awe mbele ya muda anavyosema masaa 72 hivyo.
Kwanza kabla sijaja kuna watu ambao kuna marafiki zangu ambao niliwasiliana nao ambao walikuwa Arusha. Nikamwambia bana, nataka niingie Dar. Sasa Dar naingia vipi kule sielewi. Sina mtu ambaye ananifahamu, sina nini, sina nini. Rafiki yangu mmoja akaniambia kuna mimi na rafiki yangu anasoma chuo, labda nikuunganishe naye ukifika iwe uhakika. Sawa sawa bana, akaniunganisha bana. Nikapanda gari nikafika stendi. Mimi siku ya kwanza nakumbuka nilivyokuja Dar nililala stendi. Yeah. Sababu pia nilipofika kutokana na mawasiliano na nini hayakuwa yani simu sijui ilizima. Simu nakumbuka ilizima. Alafu ilikuwa imefika usiku sana. Tukashushwa pale mimi stendi, nikalala zangu stendi asubuhi na mapema. Nikaenda sehemu wanakuchajichaji simu bana, nikaomba beti langu lilikuwa kitochi, nilikuwa na kitochi changu tu. Nikaomba bana pale mtu akaniboostia. Ndio nikamtafuta sasa yule mwenyeji wangu pale. Nikawasiliana naye bana, akanipa maelekezo nikasogea. Yeah.
Kwa hiyo yani ni ngumu sana historia.
Lakini inakupa historia fulani.
Lakini inanipa kitu fulani kwamba da ile uthubutu tu yani wakuja tu hivi. Noma. Kwa hiyo tokea mimi nilivyokujaga sasa hiyo siku da ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa sijui ni 2023 mwishoni.
Na ulifanikiwa ikafika nguo na akafanya kazi.
Ya, nakumbuka nilifika bana nguo hizi hapa brother, nikamcheki. Nikamwambia bana brother nguo, kwa hiyo tunakutana wapi? Akanielekeza, akanipa location, nikamfuata. Sasa nikampelekea nguo. Sasa nilipompelekea akaziangalia, akasema ah, noma, lakini kama vile kuna kitu fulani nimesema nini, ngoja nikafanyie fitting hizi. Then mimi nitakurudia kwa sababu sasa hivi kuna sehemu naenda, nikitoka ndo niingie nyumbani. Bana brother akatisha na nguo zile, akafanya fitting. Kuna ambazo zilimkaa, kuna ambazo hazikumkaa. Ya, kwa mwisho wa siku akanirudishia zile ambazo japokuwa ilikuwa process, unajua wasanii bana wakubwa, mimi nilikuja kujifunza. Sometimes nilikuwa nikimcheki kwa sababu nguo nilikuwa nishampa. Hapo nilikuwa bado sijapewa hela.
Ushatoa mzigo.
Shatoa mzigo. Sasa ile nampigia sana, mpigia simu sana brother, brother apokee simu. Bana vipi bana ushafanya fitting? Ananiambia bado. Kwa hiyo alikuja akanizungusha. Umeona? Alikuja akanizungusha kama mwezi hivi. Bana bado zile nguo bana hivi na hivi, kuna vitu fulani vimeingiliana. Swahili mwingi, maisha yangu yakaanza kuwa magumu. Nakaa kwa watu. Unajua ile expectation kwamba mtu amekuja da kwa sababu atafanya kazi na mtu fulani. Kwa hata mtu kukataa inakuwa ni ngumu. Kwa sababu si anajua mwenyewe, anajua huyu tayari kashatoboa. Kumbe bado sana, safari bado ni ndefu. Kwa ile mtu kukataa inakuwa ngumu kwa mwanzoni, ila siku zinazozidi kwenda, brother anazidi kunipiga tarehe na mimi nikimpiga tarehe mwamba anaona kama vile inakuwa sasa ni fedhea. Kwa hiyo bana mimi ndo hivyo bana, tukaenda nao tukavutana, nikavutana naye hivyo hivyo, mwisho wa siku nikaja nikakutanaga na huyo dada yangu ambaye nimemtaja huyo Nali. Naye alikuwa designer bana, nikasogea eneo lake, nikaanza kukimbiza kupata hata chochote kitu kwanza ili maisha mengine sasa yaendelee. Maza akanicheki vipi, nikamwambia maza sikutaka kumchana ile kwamba imekuwa 1 2 3. Nikamwambia jamaa tu nimewasiliana naye ila ameniambia atamaliza. Yaani maza tu nikawa nampiga zile style fulani huku mimi naendelea na maisha yangu. Yeah. Kwa mwisho wa siku bana maza nikajaga tu nikamwambia ukweli. Ila ule msanii zile nguo zangu alikujaga akanirudishia. Uzuri alikuwa na japokuwa alinizungusha lakini nilikuwa namsumbua, lakini alikuja akanirudishia. Akanirudishia nguo zangu bana hizo hapo. Nguo zangu akaniambia bana hizi hazikunitosha bana, ile nitosha sijui ni moja tu suruali na nini na nini. Nikamwambia sawa bana, hamna shida.
Maokoto aliweka.
Hakunilipa hiyo. Hiyo hakunilipa. Alikuja tu mimi alinipaga tu nauli nakumbuka. Yeah.
Shilingi ngapi?
Alinipaga tu nauli la ajabu tu. Si unajua tena wasanii.
Buku mbili, 5,000.
Sisi. Alinipaga nauli tu ya kawaida tu kwa sababu
Una maana gani hasa unaposema mbele ya muda masaa 72?
na maana ya kusema kwamba mbele ya muda masaa 72, ujue hizo ni siku 3 mbele. Maana yake wewe utakuwa unaishi hii ya leo, si ndio leo? Tuseme labda leo, si unaishi leo. Sasa mimi leo nimeshaishi na kesho, mimi naishi kesho kutwa. Kwa hiyo wewe unakuwa kama unafanya marudio, mimi nakuwa niko mbele yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia siku 3 zijazo au kila ambacho nakifikiria siku zijazo watu watavaa sana kama unavyo drip.
Yeah, ndio iko wazi, yani ndio hivyo hivyo kwa sababu fashion unajua inapokuja inakuja leo mnaiona leo pa hii hapa. Lakini sasa mimi huku nishavuka. Mimi nakuwa tayari hii ya kwenu mliiona leo ni mpya, mimi huku nishaifanya na nishaijua. Kwa hiyo mimi niko mbele zaidi. Nakutana sana na mbele, mkikutana tena na mbele yani kwa huku kunifikia ni ngumu, mimi nakuwa niko mbele ya muda masaa 72.
Kwa nini uliwaza jina hilo na ukafikiria siku 3 mbele na si namna nyingine, ukasema labda drip kali, labda drip mpya ama sijui kwa nini?
Hiyo ni utofauti tu, kujitofautisha na watu wengine. Unajua unapoanzisha kitu chako lazima uangalie pia utofauti. Kwa hiyo mimi nikaona hiyo ni njia sahihi ya mimi kuonyesha utofauti wangu na watu waweze kunielewa. Kwa hiyo ndo kama hivyo wakaelewa.
Asante sana. Support vipi kwa upande wa watu wanaokuzunguka, labda Wazazi, ndugu jamaa na marafiki katika hiki ambacho umekichagua wewe?
Support ipo. Mfano kama wazazi wangu wananisupport sana kwenye hichi ninachokifanya. Pia hata safari yangu nilipokuja Dar, kuna watu ambao nishawakuta wapo Dar. Kwa hiyo nilipofika nikawaangalia, walikuwa kama kioo. Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nimejifunza kushona, nikawa najua kushona, lakini kuna baadhi ya vitu nikawa bado sijui, kwa mfano kama materials, jinsi ya kuandaa, kukata vizuri. Kwa hiyo baada ya kufika Dar, kuna washikaji ambao nilikutana nao, mabraza bana, respect sana, wanaitwa Twins Fashion, na dada yangu mmoja pia naye anaitwa Nali Botiki. Kwa wale ni watu ambao nilipofika Dar kwa namna moja au nyingine walinisupport sana, kwa sababu na wao ni madesigner. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikawa nakaa nao najifunza kupitia wao. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nikaja nikajipata sasa mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kama, unajua kitu unachokipenda unakuwa ukifanya kwa matarajio labda tu unafanya afu unakuwa unalipwa. Hapana, mimi nikawa nafanya kwa sababu napenda, kwenye ofisi zao najitolea na nini, nidhamu, unajua kila kitu ni nidhamu. Kwa hiyo nikaishi nao vizuri, mwisho wa siku nikaja nikajipata sasa mimi mwenyewe. Ya, nikawa najua sasa baadhi ya vitu kutokana na fashion. Ni unajua fashion ni kama ni sijui nielezee vipi, ni namna tu ambavyo wewe utavyoweza kujitengenezea ni utofauti. Kwa hiyo kupitia watu wengine wote hao ambao nimekutana nao na wengine ambao nilikuwa nawaangalia kama inspiration, nikawa kama vile nausoma tu mchezo wa fashion game jinsi inavyoenda. Kwa hiyo naangalia, huyu anaweza kitu fulani, huyu anaweza hivi, huyu anaweza hivi, lakini kuna gap fulani sehemu fulani alipo. Sasa kwenye ile gap mimi ndio nimekuja nikalikava pa.
Na huyo Gaza Boy ambaye amejipata walau unaweza kufanya kazi zako mwenyewe, amejipata mwaka gani akaanza kufanya mwenyewe?
Hiyo ilikuwa ni 2024 mwishoni ndo nikaanza sasa kufanya vitu vyangu.
Sasa baada ya kuanza, kuna watu wakubwa ambao kwa maana ya wasanii wakubwa au watu maarufu ambao tayari umekwisha kuwavalisha mpaka sasa hivi wanakubali kile ambacho unakifanya?
Yeah, wapo ma celebrity ambao nimefanya nao kazi, kwa sababu mimi ma celebrity nilianza kufanya nao kazi kabla hata ya hii style yangu ya mbele ya muda sijaigundua. Yeah, walikuwa wana appreciate mwanzo 2023. Ya 23 nimefanya kazi sana na ma celebrity mpaka nao kuna wao pia nimeshafanya nao tena, imekuwa kama marudio.
Mmoja ambaye mkubwa tunamfahamu unaweza kumtaja?
Nimeshafanya kazi na Lavalava. Ya Lavalava, nikaja nikafanya kazi na Bruce Africa, nikafanya kazi na wengine nimewasahau.
Sawa, ulijisikiaje sasa siku ya kwanza ambaye tunaweza kusema labda Lavalava ulikuwa ukimtizama tu kwenye video zamani huko, akina Bruce Africa, brother yako kabisa kutoka huko ukaona sasa akakubali na akavaa nguo yako na hata kuonekana kwenye baadhi ya video zake, ulijisikiaje?
Kwa kweli sio jambo dogo, kwa sababu unajua bana, kuna wale watu ambao tushazoeaga tukiwa mikoani tunaonaga kwenye TV, hatunaga zile expectation kwamba da siku moja huyu nitakuja kukutana. Yaani unakuwa una expect kwamba huyu mimi nitamuona tu, kwa sababu mimi si tunamjua, yeye anakuwa hakujui, mimi nitamuona tu. Lakini mwisho wa siku imekuwa sasa kama ile yeye ndo amekuja sasa amekutafuta bana, anakuambia bana, inabidi tufanye kazi. Kwa hiyo yani unakuwa yani respect sana, unaona da kweli dunia ni duara.
Walikutafuta wenyewe?
Yeah, walinicheki wenyewe bana, inabidi tufanye kazi hivi na hivi.
Asante sana. Pasina shaka kwenye mbio za kila mmoja huwa kuna wakati kuna kukata tamaa ama kuna vizingiti vikubwa ambavyo tunakutana navyo. Kuna jambo ambalo umewahi kukutana nalo wewe kama Gaza Boy siku moja ukafikiria da, mi naacha narudi Chuga nikaendelea na mambo mengine?
Nakumbuka, unajua mimi ni mtu ambaye Napenda anachokifanya. Sasa siku moja nilikuwa niko maeneo yangu ya machimbo haya, katika kuokota okota, mimi huwaga natumiaga hela yote. Nikiona kitu tu, yani nikishaona material fulani au detail fulani, hata kama ni hiyo hela yangu ni ya nauli, ni ya kula, ni ya nini, mimi huwaga najimaliza. Nitajua mwenyewe nitakapokuwa. Sasa hiyo siku nikawa nakumbuka nilikuwa na hela, nikawa nimenunua material fulani ambayo nilipenda sana kitofauti. Sasa nikawa sina kiasi cha kurudi. Alafu nilikuwa maeneo ni mbali.
Hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar. Sasa nikipiga simu kwa watu ambao naona hawa watanisaidia, kila mtu anakuambia hana chochote, ni uongo. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimekaa chini, nikaanza kufikiria, nilifikiria vitu vingi sana. Lakini yani nilifikiria mpaka sasa style nikasema da. Mpaka unajua ile mtu unafikiria mpaka unajiona kama vile wewe ni mjinga, lakini nikasema hii hela sijaitupa. Uzuri hii hela ni kama vile nimeinvest na hichi nilichokinunua mimi naamini kwenye hichi. Hata kama sio leo, siku moja tu inshallah Mwenyezi Mungu atajalia itaonekana hichi ninachokifanya. Kwa hiyo nilielekea kukata tamaa, lakini mwisho wa siku tu nikajipa moyo kwamba hii hela sijaitupa. Bora ingekuwa nimedondosha barabarani labda vipi, lakini hela nimenunua material haya hapa na naenda kutengeneza kitu ambacho ninakifikiria mwenyewe kwenye kichwa changu, basi inshallah. Kwa hiyo nilitembea na mguu.
Kutoka wapi huko?
Hiyo ilikuwa ni Kariakoo. Nilitembea na mguu kutoka Kariakoo mpaka Ubungo. Kipindi hiyo nilikuwa naishi maeneo ya Ubungo Maji. Yeah. Mpaka Ubungo Maji mjomba, mimi nikafika.
Pole sana.
Shukrani.
Nataka kufahamu jamii au soko unaliona limewahi ama soko liko nyuma zaidi ya kile ambacho unakifanya?
Soko ya hichi ninachokifanya labda niseme kwa Bongo bado. Kwa Bongo kwa hichi mimi ninachokifanya bado wabongo wengi hawajaelewa. Kwa sababu mimi pia uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Wateja ambao mimi wananitafuta na wapata na wananipa kile kiasi ambacho mimi nakuwa napata faida, ni wateja ambao wanatoka nje ya nchi. Marekani, Kenya, South Africa, ndio wateja wangu wengi ambao wanakipenda hichi. Na huwa mteja ukimwambia bana bei hiyo nguo fulani, tena anaweza kaona ni bei rahisi. Ah, hiyo ndo bei. Naambia hiyo ndo bei. Kwa hiyo watu wengi sana wanao support ni watu wa nje ya nchi.
Kwa Bongo bado.
Bongo wapo ambao wana support Wanyamwezi tu kadhaa wapo ambao wanaelewa hichi ninachokifanya, lakini sio kama nje wanavyosupportI.
Pasina shaka wakati mwaka 2025 unaelekea ukingoni, mwezi wa 12 ulipata tuzo ya Swahili Fashion, sio? Ulipata tuzo. Sasa nataka kufahamu tuzo hiyo ili kuongezea nguvu kiasi gani ya kupambana na kuamini ndoto yako.
Hiyo tuzo iliniongezea nguvu sana kwa sababu mimi sikutegemea. Unajua mimi nilikuwa nafanya mwanzo wakati nafanya nilikuwa nafanya kwa sababu napenda. Sasa sikufikiria kama siku moja nitakuja kupewa tuzo kwamba bana hichi kitu ni kitu kimekuwa serious sasa. Kwa hiyo ile yani ilinipush sana nikasema da, kumbe vitu vinawezekana. Ni kwamba tu vijana wengi unajua hawapendi kuamua kufanya majambo yao, wanakuwa na ile matarajio. Mtu anaweza akafikiria jambo afu akasema ah, nitafanya kesho. Kesho inafika tena anakuambia nitafanya kesho. Kwa hiyo kumbe ile unasema nitafanya kesho, muda unazidi kwenda, miaka inazidi kusogea. Kwa hiyo mimi ile tuzo baada ya kuipokea, yani niliona kama vile sasa kumbe hichi ninachokifanya kitu kikubwa sana na watu wamekiappreciate. Kwa hiyo iliniongezea nguvu kila siku. Mimi sometimes hata sio muda wa kufanya kazi, lakini mimi huwa nafanyaga tu kazi. Yaani kama vile ile tuzo imenichochea, imenipa hasira kufanya kazi tena kwa bidii. Yeah.
Lakini sasa nataka ufahamu nini hasa ambacho huwa kinakujia akilini unapotaka kubuni vazi. Labda kuna hadithi fulani au kuna vitu unasoma ama kuna vitu unaangalia ama kuna namna tu wewe unaamka tu basi mimi nimeoteshwa hivi.
Hiyo ideas zinavyokuja. Unajua mimi pia ni mtu ambaye nafuatilia sana fashion. Na fashion naichimba, yaani najaribu kuangalia. Yaani ni mtu ambaye pia napenda kusoma mchezo. Kwa mfano kama Bongo nishasoma mchezo wa fashion ya Bongo. Kwa hiyo nishajua bana kuna sehemu fulani kuna kitu hakipo. Umeona? Na kuna sehemu fulani kuna watu fulani vitu wanavyovifanya ni kama vile mimi pia nimeshaviona kwa watu wengine ambao hawapo labda Bongo. Kwa Kwa hiyo mimi nijaribu nikishausoma mchezo ndo pale napokaa chini sasa na create kitu ambacho ni kipya kabisa ambacho hakipo. Sasa naweza nikaona kwa mfano nguo hii imevaliwa hivi, imeshonwa hivi. Ah, huyu ameshona ameweka hivi. Okay. Sasa mimi ninachokifanya kama vile nafanya revolution. Naipindua pindua. Kwa hiyo mimi idea zangu ndo zinakujaga hivyo. Kwa hiyo napindua pindua pale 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 kafanya hivi, kaeka hivi na hivi na hivi. Ah, sasa mimi pale sifanyi vile. Naongezea labda vitu vyangu, nafanya vitu hivi na hivi naongezea. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku na create kitu ambacho tofauti kabisa. Sehemu yoyote ukitafuta hii nguo nilovaa sasa hivi, hii nguo. Wewe ingia sehemu yoyote, sijui Google, andika, chukua picha hii ya hii nguo, paste. Tafuta tu idea kama hii ambayo inafanana na hii, kama utakuta. Hamna.
Hii tunahitaji.
Mbele ya muda masaa 72.
Na inakuchukua muda gani hii kukamilisha vazi zima kwa kofia naona hapo ya cowboy kabisa mpaka chini huku, inakuchukua muda gani na suruali kukamilisha?
Hii kutengeneza hii bana idea, unajua bana mwanzo ni mgumu siku zote. Mwanzo wakati nafikiria idea inakuwa sio ngumu. Pale kwenye kuianza ile idea ndo kiwe kitu halisi ndo inakuwaga ngumu.
Kiwe kitu halisi.
Kwa hiyo zile njia za mwanzo ndo zinachukuaga muda. Naweza nikawa nafikiria hata siku mbili. Siku mbili tu bana, tayari nimesha material haya hapa, mkasi huu hapa, chaki hii hapa. Nimefikiria hichi kitu sasa ndo naumiza kichwa. Naweza nikachukua pattern, naweza nikachukua mimi karatasi nyingi pattern, nikakatakata kama pattern nyingi nyingi. Nikashona, nikafumua, nikashona, nikafumua, hii nitakuja nitatua hivi, nitaanguka hivi, itakuwa hivi, ili nisije nikaharibu kitambaa, si unajua? Kwa hiyo lazima pembeni kwanza niandae pattern zangu bana, nizihakikishe bana, imeanguka hivi ndio hivi hivi ndo nataka mimi, hivi ndo sitaki, nafumua nafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku nikija nikigundua sasa mwanzo ule mwanzo, huu mwingine kote nakuwa napita tu kinyamwezi.
Inaweza
Kwa hiyo inachukua kama siku 3 tu. Yaani siku 3 tu fiti inakuwa ishakamilika.
unayapata material yote kwa upande wa Tanzania ama kuna mengine unalazimika kuagiza nje ya Tanzania?
Kwa material bro, kwa Tanzania material sio yote bado sana. Kuna changamoto hiyo ya material kwa Tanzania. Sometimes tunatumia, unajua kuna nguo unaweza kukutana nayo sokoni ambapo material yake ni ya tofauti sana. Lakini kitambaa cha hiyo nguo ukienda dukani kuulizia hakipo. Kwa hiyo pia changamoto hiyo pia tunaitumia kama fursa. Mimi najua material fulani siwezi nikapata Tanzania, ila nikiingia labda kwenye mitumba kuna material ambayo nakutana nayo ya kitofauti. Kwa hiyo kule ndo nachukulia yale material ambayo yanakuwa ya kitofauti, nachukua nguo, naifumua, natumia tu kile kitambaa kutengeneza product yangu.
Mfano hii ni kapeti ni nini? Sijaelewa.
Hii sio kapeti, hii ni leather ya nguo. Yeah, hii ni leather ya nguo.
Hatari sana.
Mbele ya muda.
Okay, inakuwa jambo jema sana na ninafurahi. Sasa kuna vijana mbalimbali ambao wana idea mbalimbali kwenye mambo ya ubunifu, lakini kwenye mambo mengine kadha wa kadha katika jamii. Kama ulivyosema, wanasema kesho nitafanya, kesho nitafanya, kesho inakuwa kesho mpaka mtu anazeeka ama anachoka anaamua kufanya mambo mengine. Kwa upande wako unawaambiaje?
Kwa vijana wenzangu ambao wanatamani kufika mbali zaidi kwenye vitu ambavyo wanaviamini na kuna na vitu ambavyo wanavipenda, kwamba bana hichi mimi naamini kwenye hii njia yangu mimi nitafika sehemu fulani. Bana, unachotakiwa kuwa nacho kitu cha kwanza ni consistency. Yeah. Unapoanza jambo, usianze tu jambo kwa mihemko. Labda kwa sababu umemuona labda Gaza Boy ule anashona, rrrr, ameingia kwenye mtambo, ameingia machimbo, ameokota kitambaa, amekata, amefyetua, ameondoka. Usije ukamwangalia mtu kwa sababu kila mtu ana safari yake. Kwa hiyo bana, unapotaka kufanya jambo lazima ulifikirie wewe mwenyewe, alafu pia ulifikirie kwa tofauti, pia kuwa mbunifu kwenye kazi zako unazozifanya. Pia usiache kumwamini Mungu kwa sababu kila kitu ni Mungu. Unajua unapokuwa na unapoweza kufanya jambo ni Za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu amekujalia afya njema na uwezo na akili ya kufanya na kufikiria hicho unachotaka kukifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri tu fanye kazi kwa bidii na tumwamini sana Mungu ya.
Kameramani wangu amenidokezea swali moja hapo bwana, inabidi ulipokee. Anasema tumekuja hapa hatujamuona shemeji bwana.
Shemeji. Shemeji baba nikimchanganya na hizi kazi, itakuwa fezea. Shemeji hayupo bana.
Basi nikushukuru sana, asante sana kwa kunipa support na kufika hapa kudrip. Si utaniachia na mimi ni drip kidogo.
Muhimu lazima uwake baba mbele ya muda masaa 72.
Asante sana, umekuwa nami Jerome Robert, ripota wako muhimu sana. Asante na saa mwema.